Fresh.
Mzee Utopolo, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Leo ndani ya Jangwani.
Wanasema ofisi yenye hadhi. Usiseme Jangwani, tunasema naona mpo kwenye ofisi yenye hadhi. Unajua mtu akiangalia hiyo ofisi huyu anaweza akasema labda nipo Old Trafford vile kwenye ofisi za Mama Samia Ikulu pale Magogoni, au nipo kwenye ofisi za kule Pentagon Marekani. Kumbe ofisi ya Yanga. Unajua sisi Yanga bwana ndio maana tunajiitaga wakubwa shehe. Hebu angalia kwanza mandhari ya ofisi. Watoto wa Mungu ofisi kama hii hawana shehe. Ukienda pale unakutana na ofisi ipo chupili chupili, haijulikani kama ofisi ya waganga kienyeji, haijulikani kama sijui kibanda cha muuza mkaa, kijulikani, lakini hebu cheki ofisi ilivyokuwa na hadhi. Na ndio maana tunajiita Dar es Salaam Yanga African, mabingwa mara 29 na tunakwenda kunyanyua tena mara 30. Watajuta mwaka huu.
Kuelekea mechi sasa ya kimataifa, nyie mmeweka bure, wenzenu wameweka na fedha. Hii imekaje upande wenu?
Kwanza anasema timu kubwa lazima ijitosheleze, alafu usiseme kwamba ni bure. Kwanza timu inaangalia kwanza uwezo uliokuwa nayo. Unakiona sasa hivi Yanga kufanya bure, hii sio mara ya kwanza shehe. Na wakumbusha hata kipindi cha Yusuf Manji ilikuwaga free pass bure. Watoto wa Mudi walikuwa kwanza kuingia Benjamin Mkapa, hata wale ambao hawajui uwanja Benjamin Mkapa, lakini Manji aliwalipia wakaingia bure. Kwa hiyo sasa hii na hii uongozi wa GSM juzi juzi hapa ilikuwa kiingilio ni bure, bali walitoa masharti kidogo tu, ilikuwa kiingilio ni jezi. Ila hii hapa anasema mzunguko free pass. Unajua uzuri kwamba uongozi ukiwa una watu wawili tu kwamba wana organize wakiwa wawili bana, hiyo safari hii tuwapongeze wananchi kwa ajili wanavyojitoleaga kuja uwanjani, tufanye free pass ama la. Lakini watoto wa Mudi wanashindwaga kutokana na timu ile ya ukoo, akae bibi, akae shangaza, akae babu, yani wanaweza kukubaliana wote, akakata mtu mmoja tu, bure hapa haitoki tena. Kwa hiyo
Au mnahofia kujaza uwanja?
hapana, unajua unaweza ukafanya free pass bure lakini uwanja tusijaze, kwani kwenye walivyofanya kiingilio bure, bali kiingilio ilikuwa ni sharti na vigezo kuzingatiwa kuvaa jezi, kwani uwanja tulijaza? Kwa hiyo sasa sisi hatuangalii kwamba kujaza uwanja au kutokujaza uwanja, sisi tunachokiangalia kwamba kwenda kuwapongeza mashabiki ambao tunakwendaga kila wakati uwanjani, unaona bana, tunawalipia mpaka wale ambao hawaujui hata uwanja wa Benjamin Mkapa, hata hasa watoto wa Modi. Kama uamini, nenda siku tunasema bure, nenda Benjamin Mkapa uone watu wa kwanza kuingia Benjamin Mkapa kati ya sisi na watoto wa Mudi na kina nani? Sema hii wataiogopa kidogo, kwa sababu hii hata waziri wa michezo akatoa masharti na vigezo kuzingatiwa kwamba atakaye kwenda pale amevaa jezi ya Mamelodi Sundowns watamkagua au ana pasipoti kwamba ametoka South Africa.
Au mnahofia Mamelodi hao?
Nimekwambia Mamelodi Sundowns yule hatumuogopi hata chembe. Hasa mimi rais wote Tanzania katika mechi ambayo naichukulia wale watu wale nafananisha na watoto wale nani Toto Africa kutoka Mwanza ni wale. Unajua siku zote nakwambia nyoka hana sumu, uoga wako unaokuua. Eh bana, nani alikuwa anaamini kwamba nani Belouizdad angeweza kufa Benjamin Mkapa? Ametupiga tatu kutoka kumlalua chuma nne hapa. Nani alikuwa anaamini? Kwa hiyo nawaomba mashabiki wa Yanga wasitishike na wachambuzi wa michongo ambao wanampaisha bichwa Mamelodi Sundowns. Hivi kati ya Mamelodi Sundowns na wale Al Ahly katika soka la Afrika Mashariki na Kati, nani mkubwa?
Wenzenu wanasema wamepata heavyweight kuliko nyie.
Nani tumepata?
Wamepata heavyweight, yani ni mkubwa yule.
Unajua kwa nimekwambia hivi, nani mkubwa? Sasa ukienda sasa hivi mtaani, hata kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye TV, hadi kwa wachambuzi, yani inaonekana Mamelodi Sundowns anaonekana kama Manchester City jinsi anavyopazwa, alafu yule Mamelodi nani Al Ahly anaonekana kama EF kutoka Mbeya kule. Ni vitu ambavyo haviwezekani shehe. Kwa hiyo tuambie hii wanasema kwamba yani wale wanachojipa matumaini kwamba Al Ahly hapa Tanzania washamzoea watoto wa Mudi, tena Tanzania hii wanaiona kama kila chochoro analijua, na ndio maana anasema mechi ya kwao ni nyepesi. Sasa niwaambie mechi ya kwetu sisi ni nyepesi kuliko ya kwao.
Watoto wa nani?
Watoto wa Mudi, yani watoto wa Mudi wanaichukulia ile mechi wanaona kama wanakuwa wanasema ile mechi ya Al Ahly ni nyepesi. Sasa mechi ile ndio ngumu kuliko ya kwetu sisi, kwa sababu wale washaizoea Tanzania, wanalijua kila chaka la kupita. Sasa huyu Mamelodi Sundowns ndio maana amemtafuta Zaka za kazi aweze kuwaonyesha kila chochoro. Kwa hiyo siku ya Jumamosi tunaenda kumpiga Zaka za kazi pamoja na Mamelodi Sundowns.
Wale wanaweka mpira chini Mamelodi.
Nakwambia hivi sasa, siku hiyo tunaona sasa hivi anasema kwamba Pacome kaumia, wanasema Zozo wa mama nana nani yao yao kaumia, Haridi yao bana, siku hiyo full squad wapo. Yani kwenye mechi baina ya Yanga dhidi ya Azam tumewaingiza chaka. Kwa hiyo sasa waweke, nasikia kule kuna mchezaji anaitwa Pistawa. Sasa hivi Pistawa kwani anatumia damu anatumia nani? Anatumia damu ya kawaida, kwa anatumia mashine yule. Sasa subiri siku ya Jumamosi, wembo lomnyoa Belouizdad unakwenda kumnyoa na huyu nani Mamelodi, tunakwenda hapo. Kinachowatisha zaidi zaidi hii timu ya Mamelodi Sundowns eti kisa inamilikiwa na timu ya nani yule anasema nani rais wa CAF. Kwa hiyo kuna timu hapa inamilikiwa na waziri mkuu Namungo, tunamgongaga pamoja na timu inamilikiwa na mkuu wa nchi, lakini bado waga tunamnyoa nini tena?
Tuchambue sasa. Mamelodi anakufa ngapi?
Mamelod Sundowns. Mamelod Sundowns ile namfananisha na Toto Africa kutoka Mwanza. Kama uamini subiri Jumamosi uone kitakachomkuta yule. Timu bwana, mimi nimempiga bingwa mara tatu Belouizdad, unakuja kuniletea mimi Mamelodi Sundowns mwenye ngozi nyeusi kama ya kwangu, kala black. Mwangalie nitakapomgonga gonga siku hiyo. Wanachojipa matumaini baada ya kuona wamepata mwenye joo zaka za kazi. Sasa siku hiyo ya Jumamosi zaka za kazi anakwenda kuingia chaka na waacha Mamelodi Sundowns wao kama wao.
Anakula ngapi? Anakula
Nimekwambia yule mimi nimemkosa kosa yule baba, mimi nataka nimalize mchezo hapa hapa. Baba yule anaenda kula, tunaenda kusimamisha mnara yule. Yaani ule mnara ambao tunawasimamishaga watoto wa Modi na huyu naye nani Mamelodi Sundowns, naye tunaenda kusimamisha mnara zaidi ili tunapokwenda kule South Africa tunaperuzi tu hata njiani tunawaona kwa masafa ya mbali.
klipu naiweka hii.
Nimekwambia hivi iweke, nimekwambia naomba mashabiki ambao wanatoka mikoani wasitishike na unajua wachambuzi wa michongo wachambuzi wa kibongobongo. Yaani waga nafananisha na bunduki. Unajua bunduki ya askari waga ieleweki. Mbele chuma nyuma mbao. Kwa hiyo wachambuzi wa kibongo sasa waga kuna kipindi utakuta anazungumzia timu hii. Alafu tukishawawamba wanabadilika. Kwenye mechi ya Belouizdad waliweza kubezi kwa Belouizdad, nakwambia biashara ya Yanga imesha, lakini baada ya kumkunguta tano, kumkunguta nne pale wakabadilika, wakasema kwamba Yanga yacheza na Mpemba, Yanga yacheza na mtu na Mlangi kutoka Kondoa. Yaani washabadilika wachambuzi wa kibongo, ukiwasikiliza sana. Haki Mungu unaweza usiende uwanjani. Lakini mimi nimekwambia wakamate mashabiki wanaotoka mikoani. Mechi hii ni nyepesi, tuchukulie kama tunaenda kucheza na Toto Afrika ya Mwanza, sio Mamelodi Sundowns kama wanapompandisha. Yule anampandisha bichwa tu ana timu mle.
Kiuzalendo sasa upande wa pili.
Kiuzalendo. Yaani niende mkashangilia Toto Amudi. Uzuri mimi rais wowote Tanzania mimi sina ushabiki wa mpira. Mimi kwanza sio mpenda mipira. Mimi duniani kote sina timu nyingine zaidi ya Yanga.
Uzalendo kwanza.
Nimekwambia hivi uzalendo kwenye timu ya taifa, watoto wa Mudi, mimi naomba hiyo siku ya Ijumaa, yani wafe hata goli 7 nitafurahi kweli kweli yani. Yani mimi wale nani Al Ahly wale akija, wale ni ndugu zangu kwa sababu mimi Adam Chifu nani yule babu yangu yule Chifu Adam Sapi Mkwawa, tunamjua? Yule ashawahi kukaa Cairo Misri. Kwa hiyo wale wakija wale ni ndugu zangu. Yaani unatoa kwenye swala la mpira. Kwa hiyo wale nitawashangilia kama ndugu zangu. Tena wakija airport mimi nawapokea kwa kuwaonyesha chaka kwamba tokeeni. Lakini wale uzuri Tanzania wanajua kila choka, kila chaka wanalijua.
Umesikia lakini kauli ya waziri.
Akaongea, lakini mimi ndio maana nimekwambia duniani kote sina timu nyingine zaidi ya Yanga. Na mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo wale Al Ahly watakapokuja hapa, wale nitawashangilia kama ni ndugu zangu. Wewe ndugu yako unaweza kumtenga. Leo wewe usikie kuna ndugu yako anateremka uwanja wa ndege, wewe huwezi kwenda kumpokea. Usikie kuna ndugu yako anateremka Magufuli bus terminal kwenye vimbinyiko kule, wewe huwezi kwenda kumpokea. Kwa hiyo wale Al Ahly sitowashangilia kimpira, bali nitawashangilia kama ndugu zangu. Kwa hiyo waziri kaongea yeye, lakini nasema yani unasema katika swala hili la soka wanasema kwenye robo finali hii kila mmoja bebe msalaba wake. Hata kwenye dini imo kila mmoja bebe msalaba wake. Mtoto wa Mudi kajitwisha gunia la misumari, wewe unibebeshe mimi nitakutoboa kichwa. Na wakati unaniona mimi nimejitwisha ndoo yenye maji, ashe. Kila mmoja bebe mzigo wake. Jamani mimi sitaki kuwa mnafiki jamani. Mimi rais wote Tanzania, waziri hii hapa kamate. Mimi siwezi kuwashangilia watoto wa Mudi, haki ya Mungu, kwa sababu huwezi kuwa kinyume. Unajua hata mahakamani wanakuambia ukiamua kukataa kataa moja kwa moja, na ukiamua kukubali kubali moja kwa moja.
Jezi
Lakini usio jezi mimi siwezi kuvaa jezi nyekundu, niwe kama mganga kienyeji. Ndio maana nimekwambia mimi na jezi ya Golden Denifu ya Yanga. Kwa hiyo wale wanaovaa jezi ile ya Al Ahly watajua wao wenyewe.
safari hii lakini huku njano njano, kule nyekundu nyekundu.
Lakini
Sasa wanachukua hivi.
mimi bwana manjano manjano huku nikija huku kama huku kwa Mamelodi Sundowns tunaona na njano na kijani na hata nyeusi wanayo. Watoto wa Mudi wenyewe hawavai. Leo wakivaa wakiingia Benjamin Mkapa wataanza kuulizwa pasipoti. Ila mimi huku kwamba mimi tangia nizaliwe jezi nyekundu sijawahi kuvaa, na sijui waga inavaliwa inazuia miguuni wala inavaliwa kwenye inaanzia kwenye kwapa.
Lakini ndugu zako wanavaa nyekundu nyeupe.
Nani ndugu zangu wapi kule?
Al Ahly.
Nani Al Ahly? Al Ahly wale bwana, ndio maana nimekwambia mimi wale nitakuja sio kuwashangilia kimpira, wale nitawashangilia kama ndugu zangu. Kwa hiyo jezi sitovaa, lakini dua zitakuwa kwa wingi kwa Al Ahly kwamba naomba ndugu zangu mmekuja Tanzania mtoke na ushindi, na nina imani kwa ombi langu mimi Al Ahly anakwenda kushinda tena, anakwenda kutusua mapema tu. Wale nitawashangilia kama ndugu zangu, sio kwenda kuwashangilia swala la mpira. Duniani kote nikiwa kama rais wote Tanzania, sina ushabiki wa mpira, bali na shabiki ya klabu, na klabu yenyewe ni Yanga. Kwa hiyo Al Ahly atakapokuja sitomshangilia kama mcheza mpira, nitamshangilia kama ni ndugu yangu. Kwa hiyo waziri atanisamee, kwa hata Mama Samia mwenyewe tumeona kwenye mechi za robo finali kapanda dao kutoka goli moja milioni 5 sasa imefika milioni 10. Kwa hiyo sasa siku ya Jumapili tunataka tukakusanye milioni kama milioni 500 za mama. Goli 5 uhakika lazima tumgaragaze. Kwa hiyo sasa kuhusu swala hili la uzalendo, labda nietie timu ya taifa, Taifa Stars, nitaweka uzalendo. Ila kwenye timu za ngazi za vilabu kila mmoja abebe msalaba wake, aliyojitwisha matofali atajulikana.
Tumalize sasa na hili.
Kwa mwenendo huu wa ligi tunaona gwaride kweli mwaka huu.
Mama, naweza nikasema kwenye mechi ya Azam Federation ile ya Azam wale wafunga madishi wale tumewaingiza chaka. Tena tumeweza kuwaingiza chaka tangia ile mechi ya Geita Gold. Tuliona Zaka za kaza amewabeba Mamelodi Sundowns, anawaonyesha njia za Yanga, tukawaingiza chaka, tukacheza mpira ule unaitwa Zubaisha Bwege. Wewe Yanga anapigaga mtu tano, kwa nini siku ile kwenye mechi ya Geita kapiga mtu mmoja? Ile Zubaisha Bwege ile. Tukaja kwenye mechi ya Azam wake wafunga madishi, wazee wa ukwaju, wazee wa kufunga madishi. Unaambia tukacheza mpira ule ule wa Zubaisha Bwege, tukakubali bora tufungwe, tukamwambia yao yao akaumia, weka pembeni, tukamwambia Master Pacome akaumia. Sasa mtu aliyeumia anaweza kuitwa kwenye timu ya taifa. Sasa hivi yupo Ivory Coast kwa kula tizi la kufa mtu. Yao yao anakula gym za kufa mtu. Nani yule? Alidi out doctors anafanya gym ya kufa mtu. Tarehe 10, tarehe ngapi? Tarehe 30 akikosekana yao yao, naomba mashabiki wanikabe waniulize mbona yao hayupo. Akikosekana Pacome wanikabe waniulize mbona Pacome hayupo. Wakimkosa nani wa, yani wale wote ambao wanasikia majeruhi wakikosekana siku hiyo.